Zetu. Kwa nini tunawaua? Wamekosa nini kwa Mungu? Zambi zao tukifanya mchezo tutakuja kuzibeba sisi baadaye. Ah, huruma inasikitisha. Ah. Dunia imepatwa na mshituko kwa mambo yanayotokea Tanzania. Jamaa, huruma sana. Dunia imepatwa na mshituko kwa mambo yanayotokea Tanzania.
Mauaji ya maalbino kwa imani za kishirikina yameitia dosari nchi yetu we.
Ah, mama Zahoro Bangwe. Dunia imepatwa na mshituko kwa mambo yanayotokea Tanzania. Dunia imepatwa na mshituko kwa mambo yanayotokea Tanzania.
Mauaji ya maalbino kwa imani za kishirikina yameitia dosari nchi yetu we.
Oh mama Shabani Lendi.
Tanzania inajulikana kuwa ni kitovu cha amani, upendo umetawala.
Inasikitisha kwa yanayotokea, yametikisa dunia. Oh masikini.
Mauaji ya maalbino kwa imani za kishirikina yameitia dosari nchi yetu we.
Ah mama. Inasikitisha kwa yanayotokea, yametikisa dunia. Oh masikini.
Tanzania inajulikana kuwa ni kitovu cha amani, upendo umetawala. Tuungane pamoja kuishinda vita hii ya udhalimu unaotuvunjia heshima yetu. Tuungane pamoja kuishinda vita hii ya udhalimu unaotuvunjia heshima yetu.
Ndiyo maana viongozi wa serikali wanakemea kwa nguvu swala hili la kinyama, linatutia aibu Watanzania wote.
Tuungane pamoja kuishinda vita hii ya udhalimu unaotuvunjia heshima yetu.
Ndiyo maana viongozi wa serikali wanakemea kwa nguvu swala hili la kinyama, linatutia aibu Watanzania wote.
Tuungane pamoja kuishinda vita hii ya udhalimu unaotuvunjia heshima yetu.
Maalbino ni binadamu kama binadamu wengine, lakini watu wachache wenye tamaa ya utajiri wa haraka haraka wamejiingiza kwenye imani za kishirikina ili kulitia aibu taifa letu.
Tuungane pamoja kuishinda vita hii ya udhalimu unaotuvunjia heshima yetu.
Maalbino ni binadamu kama binadamu wengine, lakini watu wachache wenye tamaa ya utajiri wa haraka haraka wamejiingiza kwenye imani za kishirikina ili kulitia aibu taifa letu.
Tuungane pamoja kuishinda vita hii ya udhalimu unaotuvunjia heshima yetu.
Ndiyo maana viongozi wa serikali wanakemea kwa nguvu swala hili la kinyama, linatutia aibu Watanzania wote.
Tuungane pamoja kuishinda vita hii ya udhalimu unaotuvunjia heshima yetu.
Maalbino ni binadamu kama binadamu wengine, lakini watu wachache wenye tamaa ya utajiri wa haraka haraka wamejiingiza kwenye imani za kishirikina ili kulitia aibu taifa letu.
Tuungane pamoja kuishinda vita hii ya udhalimu unaotuvunjia heshima yetu.
Ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na mawaziri wote wa serikali ya Tanzania, bila ya kumsahau Spika wa Bunge Mheshimiwa Samuel Sitta. Kusema kweli tunawapongeza sana kwa kutangaza vita dhidi ya wauaji wa maalbino. Wauaji wa maalbino hawafai kabisa katika nchi yetu.